Yes, mtazamaji wa TDL 24 Media, awali yote ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, na asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na umekwisha kufanyika mwanafamilia. E bana, moja kwa moja nazungumza kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga, na hapa nilipo ni stendi kuu ya mabasi Lushoto Tanga. Mabasi yaendayo mikoani yanaingilia hapa na yanatokea yanazunguka hapo na yanatokea kupandisha huko. E bana, kikubwa zaidi ambacho kimenifanya kuweza kuwepo hapa kwa majira haya ni wakati mzuri wa kuweza angalau kuweza kutazama machache katika swala zima la kisoka ligi kuu Tanzania bara, na kikubwa zaidi bwana, tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kumulika angalau kuweza kutazama katika ligi kuu hii ya NBC Tanzania bara, kipi ambacho kimewakuta Simba Sports Club ambao kwa namna moja ama nyingine ndani ya misimu miwili hawakuwa na matokeo mazuri sana. Ikumbuke kwamba mpaka sasa mechi zimebaki mbili, na katika mechi hizi mbili bwana, tayari bingwa amekwisha kutangazwa Dar es Salaam African. Na hapa nilipo basi nipo kwa Kikuji Chuma mwenye Simba yake. Kikubwa zaidi kilichonileta hapa ni katika kuweza kufahamu zaidi maoni yake yeye katika swala zima la mpira hususani katika matokeo haya ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa Simba Sports Club hawakuwa na matokeo mazuri katika msimu huu. Wacha nimtafute bwana, na hapa nilipo ndio ofisini kwake bwana Kikuji Chuma, au unaweza kusema mwenye Simba yake. Moja kwa moja hata tumtafute hapo na tupate nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza naye machache. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Harakati vipi?
Kama kawaida.
Au sio?
Eh bwana.
Naona mapambano yanaendelea kama kawaida,
Tupo na mvua yetu baridi nini?
au sio?
Maisha yanaendelea.
E bwana, vizuri. Natamani tuwe na mazungumzo mawili matatu bwana. Tukasoma kidogo tukazungumza kidogo ili kupisha shughuli nyingine ziweze kuendelea kwa uzuri sana mahali hapa. E bwana, kikubwa zaidi ambacho tunatamani tuweze kukizungumza kwa siku ya leo ni kwa habari ya msimu huu wa 2022 2023 kwa upande wa Simba Sports Club ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuwa na matokeo mazuri. Una kipi cha kuweza kuzungumza katika hili?
Msimu wa 2022/23 ndio unaelekea tamati sasa hivi. Kila mtu amevuna kile alichokipanda.
Okay.
Kwa upande wa Simba tulichokipanda ndo tunakivuna. Kwa hiyo nina mengi ya kuongelea kuhusu hii 2022 2023 na kuelekea misimu mingine ijayo.
2023. Okay. Bana, kabla tujazungumza mengi, nimeonana na moja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa nao. Kabla sijaenda kuzungumza na Kikuji Chuma mwenye Simba yake. Bwana, niko na mwananchi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, niambie bosi wangu.
Fresh, mishe vipi?
Fresh kabisa.
Au sio?
Poa sana.
Bwana, fainali hii hapa una lipi la kuzungumza?
Fainali tunaisubiri, fainali ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu wenzetu wanajua na wao wanajua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba game lichezwe kwanza. Mambo mengine baadaye.
Unaipa asilimia ngapi Yanga kutoa ubingwa huu wa Asilimia 70.
Asilimia 70, asilimia 70.
Na upande wa USM Monastir, amini USM Alger
Tunaipa asilimia 30.
Asilimia 30.
Tukiwa nyumbani, Tupo nyumbani sisi tuna advantage.
Kwa nini asilimia 30? Lakini kumbuka kwamba inachezwa nje na nje ndani.
Yeah, tunamaliza game kwetu kwanza.
Okay.
Yeah, tunamaliza nyumbani kwanza, kwetu tutajua cha kufanya. Kila mtu acheze nyumbani kwao.
Au sio?
Yeah, ashinde kwake.
Bwana, poa poa, nikushukuru sana.
Fresh, fresh. Poa sana.
Bwana,
Unamshauri nini mtani?
Poa sana.
Unamshauri nini mtani?
Mtani kwa maana kwamba Simba?
Yes.
Hapana, mimi namshauri tu kwamba game ishaisha, yeye tushachukua ubingwa, cha msingi watu wajipange msimu ujao. Hivyo tu basi.
Au sio? Bwana, sawa, ni mwananchi huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo nafahamu tayari amekwisha kutawazwa kwamba yeye ni bingwa katika msimu huu 2022 2023. Bwana Kikuji Chuma, tumeishia pale kwamba tunatamani kuweza kuzungumzia hasa hasa msimu huu wa soka la NBC 2022 2023. Simba walienda pre-season ilikuwa ni nzuri na of course usajili ulifanyika, tulishuhudia kina Moses Phiri na wachezaji wengine wengi tu wakina Augustine Okrah wameweza kufika. Kipi hasa ambacho Simba kimewaangusha hususan katika msimu huu?
Yaani kwanza anguko halikuanzia msimu huu.
Okay.
Kwa sababu tunaongelea mpira, kuna muda inabidi tuwe wawazi. Anguko halikuanzia msimu huu, anguko lilianzia msimu wa 2020, 2020, 2021, 2022.
Okay.
Ambapo tulimuuza Chama Clatous na Luis Miquissone.
Miquissone.
Kiukweli pale ndo ilikuwa ni anguko kwa sababu wale ndo watu waliokuwa wanashaanza kuitengeneza muunganiko kwenye timu. Sasa najua kwenye mpira kuna muda, kuna mambo hayazuiliki, hasa kuuza wachezaji au kuondokewa na wachezaji wako muhimu, ila sikuona ulazima wa Simba sisi kuachia wale wachezaji wote wawili kwa mpigo, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka Tottenham Hotspur Harry Kane alitaka aondoke pale. David Levy mmiliki wa ile Tottenham akamshawishi Kane akamwambia saini kandarasi mpya ili nikuuze nipate hela.
Ndio.
Lakini baada ya kusaini yule akamwambia bwana, tulia, mimi sina mtu wa kumwacha. Kwa hiyo nikikuuza wewe inakuwa naanza kuijenga timu upya, wakati timu inatakiwa iende wapi? Iende mbali. Sasa Kane akanuna nuna, akawa hata mazoezi hafanyi vizuri na nini, lakini mwisho wa siku yuko ndani ya mkataba, mambo yakatulia. Sasa Simba tulichokosea sisi katika kumuuza Miquissone na Chama, hatukuwa na mibadala mizuri, kwa sababu waliondoka wote kwa mpigo. Tukamleta Sadio Kanouté, akaja na Sakho na wengine kadhaa wakina nani wa Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande huo, kwa nini nasema ilikuwa ni anguko? Hakukuwa kwanza na mbadala wa Chama mzuri na mbadala wa Miquissone pia ukuwepo, kwa sababu kuna aina mbili ya wachezaji. Sakho ni winga machachari, ila Miquissone alikuwa ni winga hatari. Sasa tumeondoa winga hatari tukaleta winga machachari.
Machachari.
Usajili uliofuata 2022/23 ikawa ndo makosa yakarejea yale yale tena, kwamba kuna baadhi ya wachezaji kweli Chama alirudi, akarudi kwenye ubora wake, na hisi hata mwaka huu anaweza akarudia kwenye akawa MVP. Unaelewa? Lakini kuna maanguko mengi. Aliondoka Tadeo Lwanga, tukamleta Victor Akpan. Sawa? Akaondoka nani? Yani Bwalya.
Bwalya.
Tukamleta nani? Tukaleta tuseme amekuja na mzungu, wamekuja wakina Okra, Okwa, lakini tumeona sajili za wachezaji hao na wandani wengi ilikuwa ni anguko kubwa, kwa sababu timu ilikuwa inahitaji backup, lakini baada ya kuleta backup inaonekana wale wachezaji ambao wapo walikuwepo ambao walitakiwa wasaidiwe ndio wanakuwa ni bora. Kwa hiyo naangalia kabisa hapa scout walichemka, na huu uchemkaji pia ulianza mapema kabisa. Nakumbuka nilifanya kipindi na nyie mapema sana, nikaongelea kwamba mi kuna kitu nimepata mashaka kwamba haiwezekani timu inasajili wachezaji alafu mwalimu ndo anakuwa wa mwisho. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unatakiwa umlete mwalimu kwanza, yeye ndo umpe akupe bajeti yako mezani. Kuangalia hii bajeti inaifanyaje, kama ni kubwa utamwambia mwalimu, bwana, hii bajeti bwana yeye ni kubwa, tunafanyaje? Lakini huwezi kumletea kocha wachezaji alafu yeye ndo anakuja mwisho. Ndio maana unakuta baadhi ya makocha wengi ambao wamepita kwenye timu yetu, kocha ambaye nimeshuhudia amefukuzwa ni mmoja tu, yule nani Uchebe, lakini wengine wote wanakuja nahisi wanasoma upepo career zao, mtu hawezi kuchezea career yake, anakuja anaondoka. Lakini pia kama hivi karibuni kuna kitu ni tumekisikia wengi, hata nyie waandishi pia, kwamba mwekezaji mwenyewe amelalamika kwamba yeye kuna watu wanafanyaje, wanamwangusha. Sasa hilo ndo anguko ambalo limefanya Simba imefika hapa ilipofikia, japo Simba imejitahidi. Sawa, imemaliza nafasi ya pili na pia ndio timu pekee kwenye Premier imefungwa mechi moja ambayo tumefungwa na Azam. Ndio timu pekee mpaka sasa hivi na magoli ya kufunga nahisi ni 63 na imeruhusu goli 7 za kufungwa. Kwa hiyo kwa wastani huo ni kwamba wale waliokuwepo pia wamejitahidi, ila hatupaswi kuwa na timu ile ambayo yani baada unasajili mchezaji unamsajili anakuwa mbovu kuliko aliyepo. Kwa hiyo mimi ndo nahisi kwenye hayo mambo nahitajika tupate wale scout halisi. Tuajiri watu wa mpira vizuri ambao wana utaalamu yani, ili haya malalamiko na sisi maumivu tunayopitia mtaani yasiwepo.
Sawa, kwa kukitazama kikosi cha Simba, naamini wewe ni mwanachama lakini pia ni shabiki lakini pia ni mdau wa soka. Simba unapaswa kufanya marekebisho wapi?
Kwa eneo langu mimi sina utaalamu wa kiukocha, lakini kwa sababu nafuatilia mpira kuna mambo mengi pale kwenye timu. Lakini timu yani kwa Simba wengi wanakimbilia kusema Simba inahitaji kujengwa. Lakini Simba haihitaji kujengwa, Simba inahitaji kuboreshwa. Maboresho yako wapi? Kwa mfano mimi tangu marehemu Patrick Mafisango amekufa, akaja James Kotei kidogo, Harrison Fraga Vieira, yani sijapata namba 6 mwingine ambaye Naweza nikasema huyu ni sita ambaye ni uti wa mgongo wa timu. Kwa hiyo kwa kuanzia mimi hapo kwanza kilio changu namba 6 alafu na namba 8. Sababu Chama tunaona anacheza namba 10. 8 ile ya Bwali ya bado haijapata mtu.
Okay.
Namba 10 mbadala pia hatujapata mtu. Kuna hizi beki za pembeni zimekuwa zimetumika sana. Na unajua mpira wetu wa kisasa huu ni mpira ambao beki zinacheza kama wings. Wana overlap. Bado hatujapata watu wa aina ile. Kwa hiyo kinachotakiwa pale na namba 9.
Okay.
Tumemwacha Kagere, tumemwacha Mugalu, lakini bado kwa sababu tumeona Baleke anapambana, lakini bado hatujapata ile namba 9 ambayo inatakiwa ipambanie timu. Kwa hiyo kwa yangu hayo hapo ni kwamba hizo ni hayo maeneo ambayo nimeyataja. Pia kuongezea pale nyuma pale Inonga Baka anafikia makosa watu wengi sana. Pale nani huyu wapi huyu Mkenya huyu Onyango anapambana kiasi chake, lakini kwa mpira wa kasi sasa hivi
Kidogo changamoto.
Ni changamoto. Na pia ukiangalia Kennedy nyuma mwendo hana. Yule anakabia njia. Ni wale mabeki ambao tunasema timu inaweza kawa na watu wawili, stoper na sweeper. Inonga anafanya kazi zote mbili, awe sweeper awe stoper. Wenzake mwendo hawana. Kwa muda unamuona na haha uwanja mzima, unaweza kuona timu imefanya vizuri, lakini asipokuwepo Inonga kabisa unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwenye eneo la beki pale takiwa Inonga apate mtu kama Nathan Ndumba Fasika, au kuna beki moja Diagosto ile pale, kuna beki nyingine iko Senegali. Ni watu ambao wanatakiwa wawepo pale, watu wa nguvu. Eneo la yani kwa kifupi mimi kwenye maeneo yangu hapo Simba kama itasajili watu 4 au 5 timu itakuwa iko vizuri.
Kuna fununu fununu kwamba huenda Feisal Fei Toto aliyekuwa amini mchezaji wa Yanga huyu ambaye kuna moja ama nyingine bado hapo katika mgogoro, inatamka tamkwa kwamba huenda akaibukia upande wa pili. Unahisi kwamba kama ikitokea amefanikiwa kumpata kweli Fei Toto, kuna kitu ataongeza pale Msimbazi?
Sio kama kuna kitu ataongeza. Feisal ni mchezaji.
Okay.
Hamna timu ambayo haitamani kuwa naye, ndio maana tunaona hata hao wenyewe hao wanasumbuana naye bado. Yeye haitaki Yanga lakini wao wanamtaka. Kwa sababu imefika mahali mpaka mchezaji anaaga, anarudisha hela na nini. Ila sasa mimi binafsi kama nawalaumu sana viongozi wa Simba, umafia umepungua.
Okay.
Yanga ni mafia sana. Ingekuwa sisi ndo tunagombana na Feisal, ingekuwa washafika dau na wamemchukua, kwa sababu Yanga walichosema Feisal ni mchezaji wao, na kweli Feisal hajakataa ni mchezaji wa Yanga, na ndio maana alirudisha hela na mshahara wa miezi 3.
Shamchukua mapema sana.
Ila Simba ni yani viongozi wa Simba waliopo sasa hivi wanakauoga fulani, mpaka namkumbuka marehemu Hans Poppe kwa sababu angekuwepo na hisi ya mambo yangeshaisha. Yanga wamesema mwenye hela aweke pale tumalizane, lakini Simba wanaogopa kujitokeza, wanaogopa kuonekana vile.
Aje mezani.
Lakini ingekuwa Simba ndo wanagombana na Feisal, Yanga wangeshambeba siku nyingi.
Wangeshaweka mzigo mezani.
Kwa hiyo mimi Feisal ni mchezaji ambaye yani natamani hata kumuona kesho anacheza kwenye timu yangu.
Okay. E bwana, iko hivyo na niko na Kikuji Chuma, unaweza kusema mwenye Simba yake. Tunazungumza hapa machache. Msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara haukuwa mzuri kwa upande wa Simba Sports Club, na tumezungumza machache hapa na amezungumza kwa mtazamo wake yeye na jinsi ambavyo ameweza kutazama katika msimu huu Simba Sports Club kwa nini hakuweza kufanya vizuri, lakini pia ametoa mapendekezo yake hapo kwamba huenda maboresho yakafanywa mawili matatu pale kwa upande wa wachezaji, Simba inaweza karejea tena katika yale makali yake bana. Pamoja na hayo basi, ingawa tumezungumza kwa upande wa Simba, Dar es Salaam African wamefanikiwa kuingia fainali kombe la shirikisho Afrika na wanakwenda kucheza fainali sasa dhidi ya USM Alger. Unalipi pia la kuweza kuzungumza kuelekea katika mchezo huo?
Nawapongeza kwanza kuvunja rekodi ambayo tayari ni miaka 30 tangu Simba tumeiweka mwaka 1993.
Okay.
Yanga nao wamekuja kuweka mwaka 2023, ni miaka 30.
Okay.
Wamefika pazuri, lakini pia wana upepo mzuri Yanga msimu huu kwa sababu kila wanapotia mguu ni mwendo yani. Yani ukisema wamekanyaga ganda la ndizi wameteleza, wanafika wanapoenda. Kwa hiyo mimi nawapongeza, lakini pia ni sio mchoyo wa fadhila kwamba pamoja na kwamba wamefika hapo walipofika, tukisema kwamba wamefika kutokana na bahati, pia wanajituma.
Okay.
Kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Unajua mpira ni sawa na tuseme tu sawa na watoto wa shule. Mtoto wa shule anaweza akawa afanye vizuri darasani au anafanya kutokana na hamasa anayoipata.
Wachezaji wa Yanga huenda wanalipwa mishahara ya kawaida au mikubwa, lakini kuna kitu ambacho kinamsukuma mchezaji. Haya mambo ya bonus, marupurupu. Tumeona injinia anazunguka na timu kila mahali. Juzi GSM ameenda South Africa. Yaani kuna kitu ambacho hata mchezaji akiangalia hivi anaona hapa mi umuhimu wangu upo. Umeona bwana, injinia karibia game zote za ligi, sidhani kama kuna mechi amekosekana uwanjani, iwe ya mkoani au ya vipi. Kwa hiyo ile kitu inaongeza, ina maana kuna kitu kiko nyuma ya pazia kwamba kuna ukiachilia bonus na nini, kuna marupurupu mengi hapo. Sasa unajua wachezaji, mpira ni kazi yao. Kwa hiyo wanapoona kama unamjali kwenye ile kazi yake, na yeye anapambana, hata kama uwezo umefika mwisho sana, atumia nguvu. Kwa hiyo mi naona Yanga kama wataenda na nidhamu hii, tumezoea tukiambiwa Waarabu sijui ukianzia kwao, sijui ukianzia nyumbani, sijui kuna fitina na nini, lakini mpira sasa hivi unachezwa, tunaona kuna VAR. Wakipambana Yanga wanarudi na kombe nyumbani, inakuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nyumbani.
Bwana, wakipambana wanarudi na kombe nyumbani. Swali la uchokozi, ikitokea kwa mfano umepata nafasi ya ukocha pale kwenye kikosi cha Simba, kwa namna jinsi ambavyo unatazama kikosi cha Yanga, ni wachezaji gani ambao huwa unavutiwa nao na ungetamani pengine labda waje katika nafasi pengine au katika upande wa pili wa kikosi cha Simba?
Mi kwa upande wa Yanga sina mchezaji ambaye naweza nikasema anaweza akafaa pale Simba, kwa sababu mafanikio ya Yanga kufika fainali sio kama anakuja kuwa na level ya Simba, hapana. Ndio maana unakuta sasa hivi wameingia nusu fainali, lakini kwenye ranki za kafu bado wako mbali. Haiangaliwi mafanikio ya msimu mmoja, kwa sababu inawezekana ukanyoa na kunguru, sio kama na shabaha. Ni msimu huo, ndio maana nikasema wana bahati, lakini Simba mashindano yote yaliyopita akastruggle yalikuwa ni magumu, na mpaka amefika robo fainali thamani ya kafu, Champions League ni kubwa. Kwa hiyo mi nikiwa kocha wa Simba pale, nikisema labda mchezaji ambaye ninaweza nikamchukua pale Yanga kwa sasa ambaye anaweza akaifaa Simba pale kama nilivyokuambia ni Faisal Salum ambaye ni mchezaji wao bado. Kwa mbali sana nikaona labda nimehangaika, nimekosa beki, kuna beki moja hivi ya kulia ya Sekimimosa, nikikosa basi naweza nikamchukua Chibonge Juma Shabani akawa nasaidiana nani, lakini kwa upande mwingine sioni, kwa sababu nimeona wameingia tuna bahati, lakini hamna mchezaji wa Yanga ambaye anaweza kafiti zaidi ya Faisal na Juma Shabani kwa mbali.
Bwana, kwa kumalizia basi, kwa kutamatisha katika mazungumzo haya, ikatokea umekutana na viongozi wa Simba, ni kipi ambacho unaweza ukazungumza nao?
Viongozi tunapambana nao huko kwenye magrupu, baadhi tupo tunapambana nao. Tulichowaambia sasa hivi ni hivi, kweli tunajua mpira hata uwe na pesa haiwezi kukupa furaha, lakini ili uwe na kitu kizuri lazima utumie pesa. Pesa ndo inanunua furaha na pesa ndo inaamua kila kitu. Ndio maana tunaambiwa tutafute pesa ili zimalize matatizo yetu. Simba pesa ya kumaliza matatizo tunayo. Kinachotakiwa kuwe na wataalamu, kusio na ubabaishaji. Haya mambo ya 10% watu wayaweke pembeni, tutafute wachezaji wa maana, kwa sababu hata Ahali wale kuna kipindi Arsenal walikuwa wanamtaka Aliou Dieng, wao wakakataa, wakasema watu kama tunawahitaji, kama mna kama huyu tupeni. Kweli kuonyesha kweli wale Ahali wako serious, wakaenda Brighton Hove Albion wakamchukua Tau ambaye sasa hivi tunaona ndio roho ya Ahali pale. Watu waliponda sana usajili mkubwa, sijui bilioni 9 na nini, lakini tumeona hela inalipa. Sasa tunachotakiwa sasa hivi tuvunje mikataba ya wachezaji, tusichukue wachezaji wa mafungu. Kwa mfano usajili uliofanyika Januari ule tumenyooshwa. Haiwezekani mchezaji hajacheza misimu miwili alafu tunaambiwa tu wa kimataifa. Yaani kifupi ni hivi, tusinunue mataifa, tununue wachezaji. Kwa sababu unaponunua mataifa unaambiwa Senegali kuna mchezaji sijui Algeria, sijui Burkina Faso, sijui utaambiwa hapo, sijui Gaboni, sijui utaambiwa Ghana wapi, lakini Ghana pia kuna wakulima kama huku. Sasa inachotakiwa scout tusajili wachezaji tena sio wa kuokota, sio walioiba magari huko alafu wakafukuzwa ndo tunachukua sisi. Natakiwa tuingie kama wanavyotuvunjia mikataba wachezaji wetu, tuvunje mikataba yao na pia tuboreshe mikataba. Hii biashara ya kuchukua mchezaji unampa misimu miwili, ule msimu wa kwanza anaanza kuingia kwenye fomu. Sawa? Yaani wewe unamtafuta, wewe unamtengeneza, anaingia kwenye fomu. Msimu unaofuata ameiva, lakini kandarasi imefanyaje? Inaelekea kuisha. Kwa hiyo wewe ndo una kazi ya kumbembeleza. Usipomuuza kama anataka kuondoka, inabidi ufanyeje? Aondoke free agent. Lakini kama umempa mkataba wa miaka 3 kuendelea, akitokea mtu, soko la dunia sasa hivi wachezaji lazima wauzwe, lakini akitokea mtu anamtaka, unamuuza kwa mapozi au usimuuze. Kwa mfano hata huyo Yanga Faisali alikuwa na mkataba wa miaka mingi, ndio maana wanasumbuana naye. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ninachowaomba viongozi wasajili wachezaji wa muda mrefu, sio wa kuupdate mikataba kila mara, na pia wavunje mikataba ya wachezaji, sio wachezaji wale ambao sijui vipi. Tuingie na sisi tulete wachezaji ambao wanataka kutengeneza majina yao ili waisaidie Simba, kwa sababu unapomleta pia mchezaji ameridhika, yeye anachofanya ashafanya mengi kwenye mpira, nini amebakisha? Wasambaa wanakuambia shejai. Umeona? Lakini ukimleta mchezaji ambaye ana kiwango lakini yani jina lake bado atapigania jina huku timu inafanyaje? Inafanikiwa. Sasa hayo ndo mambo yanatakiwa, scout waingie kila mahali. Mimi hata sasa hivi wakiniambia viongozi wa Simba niwaambie wapi pa kuingia. Ligi ya Angola pale kuna wachezaji wawili wazuri. Kuna kiungo, kuna beki. Sawa. Ligi ya Togo pale kuna wachezaji wazuri. Siwezi kutaja sana maana najua Yanga ni wale wa kuingia ingia sana. Ukifika hapo Senegali hapo kuna huyu jamaa wa Wydad huyu. Azam walitaka wamchukue lakini wakazidiwa na scout yao wakamleta huyu nani Mbombo. Wydad wakajiokotea. Lakini kuna vifaa pale bado vipo. Ukiingia Guinea hapo za Mzendo kuna watu hapo, kuna watu wenye rangi nyeusi lakini ni Wafaransa pale. Sasa hii vitu simple sana, wachezaji wale wanapatikana kwa hela ndogo. Lakini sasa viongozi wetu ni wavivu, wana Google, wanaingia YouTube. Huwezi ukampata mchezaji YouTube kwa sababu najua skills za YouTube watu wanaweka zile ambazo mtu amefanya vizuri. Huwezi ukaingia YouTube ukapata kitu kibaya cha mtu. Ingia, tafuta, utapata. Lakini pia Simba waajiri wachezaji wenye sifa ya kuwa Simba, kwa sababu hata hawa Super Cup wametupa heshima. Tunaenda kushiriki Super Cup na tunapewa hela ya nini? Ya usajili. Maana yake ni kwamba ni ili usije ukapeleka timu ya kushiriki, upeleke timu ya nini?
Ushindani.
Ya ushindani. Hawataki timu timu. Sasa unapopewa ile hela watu unatakiwa itendee haki, tunaongeza ya kwetu pale, tunakuwa na kikosi kipana ambacho msimu ujao naamini watu wakae vizuri. Si hatuwezi kuvumilia misimu minne. Hii miwili yenyewe inatosha.
E bana, ni hayo tu, tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuyazungumza kwa wakati huu hapa mzuri zaidi sana. Tukushukuru wewe ambao umetufuatilia kwa uzuri sana. Nilikuwa na Kikuji Chuma mwenye Simba yake kutokea hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga, na hapa tulipo ni katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani kwa hapa Lushoto mjini. Tukushukuru sana na endelea kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali ambayo tunakuwa tunakusogezea. Asante sana.